Akizungumza na Pangani FM Radio, afisa elimu taaluma wilayani Pangani Bi Marieta Hippolyte ametoa rai kwa washiriki wa mafunzo hayo kupeleka elimu ya kile walichojifunza kwa jamii ili kufanikisha mabadiliko kwa wananchi wengine wilayani humo.
Rai yangu kwetu sisi wote, sisi tumekuja hapa kama viongozi, lakini kundi kubwa tumeliacha kule ambako ndiko kwenye jamii tunakoishi. Mambo haya mazuri tuliyoyapata hapa hawajayapata. Wa kuwapelekea haya tuliyoyapata ni sisi. Kwa hiyo sisi tutakapoyapelekea haya, tuanze kwanza kwa kubadilika sisi, kama ambavyo baadhi ya wenzetu hapa tayari wameonyesha, wamekiri, wametoa ushuhuda ya yale ya kwa ya moyoni kabisa kwamba mimi nilikuwa nafanya hivi, sasa hivi sifanyi tena. Sasa ule ushuhuda aliyoutoa, basi na sisi tukabadilike kule tuliko katika jamii yetu, tuonyeshe kwa matendo yetu kwamba tunafanya hivi, ili hapa hatufanyi sio vizuri, ili hata ukienda kumgusa mwenzako, jirani yako au mtu yeyote anayefanya vitendo viovu, aone kabisa kwamba wewe tayari umeshatoka katika ule mstari, unaingia katika mstari mwingine, ili aweze kukuiga.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Pangani Bwana Omari Isa amewataka wajumbe wote katika mafunzo hayo kuondoka kama wazazi wema ambao watawalea na kuwasimamia watoto pamoja ili kupanda vizazi vilivyo bora.
Na naomba wazazi wenzangu na watu wajumbe wote waliokuwa hapa katika semina tuondoke kama wazazi au walezi wema ambao tutawalea wale watoto kwamba wote ni watoto wetu, sio mtoto wa mwenyekiti, sio mtoto wa mwalimu. Tuige mfano wa watu wema. Tuna vijana hapa maaskari, tuna mahakimu, tuna walimu, tuna watendaji kata. Hawa wote ni matunda ya waliotangulia, waliyasimamia vizuri, ndio tukawa na hawa. Sasa na sisi kama hatutasimamia vizuri, tutakosa jamii nzuri ambayo itakuwa kujafanya mambo mazuri baadaye. Na waombeni na nawaomba na wananchi wengine walioko nje ya eneo hili la Karakana wajue kwamba wajibu wetu kufanya, sio kuonyesha kidole nani hakufanya. Utakapofanya wewe vizuri na tutakapofanya kwa pamoja uzuri, yule ambaye alikuwa hana tabia ya kufanya ataiga.
Nao wawakilishi wa dini katika mafunzo hayo wameweza kupata nafasi ya kutoa nasaha kwa viongozi wote wa dini wilayani Pangani kuwaelekeza misingi ya kiimani watoto wanaokutana nao katika nyumba za ibada ili kuwaepusha na vitendo vya ukatili.
Lakini tukirudi tena kwa upande mwingine wa imani, tuangalie wale walimu wa madrasa na wale makatekista na wale ambao muda wote watoto wanakuwa nao katika nyumba zetu hizi za ibada. Mimi nikiwa kama mratibu wa watoto kwenye kanisa langu, muda wote nakuwa na watoto, lakini kwa haya niliyoyapata hapa, basi ni rahisi kuwa nao pamoja na kuwawasilisha na kuwaelekeza nini wafanye. Kwa hiyo na wenzangu upande tena wa pili, walimu wa madrasa, juu tunaambiwa kwamba sisi walimu au tunakuwa kichochezi kwa watoto au tunaongoza kwa kufanya masuala kama hayo, basi moja kwa moja, basi kuanzia leo tuachane nayo ili tuweze kuwaweka watoto katika njia ipasavyo.
Hayo yamejiri baada ya washiriki wa mafunzo ya Minna Dada yanayotolewa na shirika la Uzikwasa kufikia tamati, ambapo wajumbe hao wameweza kuondoka na mpango mkakati wa utekelezaji wa changamoto zilizojitokeza. Mtumwa Kombora, Pangani FM.